Haleluya, watu wa Mungu. Naomba twende Zaburi sura ya 119. Tutaendelea kuongea habari ile ile ya kuona. Itakuwa siku ya tatu na pengine tutakuwa tukihitimisha. Tutasema mambo kadhaa kesho. Naamini kesho ni Jumapili, hatutachelewa. Tutaanza mapema na tutakuwa na muda wa kutosha kuomba. Lakini sura 19 mstari wa 18, sura ya 119 mstari wa 18, Zaburi inasema, unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Ni kama nilipokuwa tukiendelea kuomba, Mungu alikuwa akihuisha hilo neno ndani mwangu kwamba neno lake au sheria yake na maagizo yake tumeyachukulia kama maneno ya kawaida, na kwa sababu hiyo hatuoni maajabu yanayoweza kutendwa kupitia neno lake, maajabu ambayo Mungu anaweza kuyatenda kupitia kupitia neno lake au kupitia maagizo yake. Ndani mwake kuna nguvu, ndani mwake kuna baraka nyingi, ndani mwake kuna utajiri mkubwa, ndani yake kuna ushindi mkubwa, ndani mwake kuna maajabu yasiyoeleweka. Lugha haitoshi kueleza, kwa sababu ndani mwake kuna nguvu kamili ya Mungu. Lakini tunapoyaona, tunapoyasikia, tunayaona kama ni maneno ya kawaida. Kwa hiyo naenda kuisha jambo hilo moyoni mwangu kwamba Mungu atufumbue macho tuweze kuona zaidi ya maandishi, tuweze kuona zaidi ya ndani maneno kuna nguvu kubwa sana yenye uwezo wa kuachilia maajabu yasiyopimika. Haleluya. Ndo nikakumbuka huu mstari wakati ile neno unakuja moyoni mwangu kwa nguvu, nikapata huu mstari, na ninaomba mstari huu ndio tutautumia kesho tunapoendelea kuomba habari ya Mungu kutusaidia kuona. Tutatumia huu mstari na mingine ambayo Mungu atatujalia kuitumia tukiwa tunaendelea. Inasema ni maombi, haya ni maombi. Inasema, naomba unifumbue macho yangu niweze kuona maajabu yaliyomo katika sheria yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki.